Ujio wa TASAC una tofauti gani na kupotea kwa NASACO? Nini kilifanya NASACO iondoke na TASAC ije? Na TASAC imejipanga vipi kufanya vizuri na kushirikiana na private companies ambazo majority wana malalamiko dhidi ya tozo mbalimbali ambazo kwao zinakuwa ziko juu? Tumejipanga vipi katika historia? Haya ninayouliza yanatuijia malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara, kampuni binafsi. Sasa ni vema tukawa tuna majibu sahihi, tukiandika ama tukiongea kwenye vyombo vya habari tuweze kujua nini tuzungumze na nini. Lengo hapa ni kujua TASAC.
NASACO ilikuwa inafanya uwakala wa meli zote peke yake. Kwa hiyo sasa hapa tukawa tuzungumzia exclusivity kwamba unachukua hiki ambacho kina maslahi ya nchi, vingine unawaachia private sector. Hakukuwa na hicho, ilikuwa zote, alikuwa sole shipping agent. Kwa hiyo kama hivi tunazungumzia tuna shipping agency wamepewa leseni 24, wakati ule ilikuwa hakuna kitu kama hicho, ilikuwa ni NASACO. Kwa hiyo utaona kwamba ni hali ambayo ni tofauti. Pamoja na kwamba kuna watu wanajaribu kuilinganisha NASACO na TASAC, lakini ni tofauti. Ile ilikuwa ni monopoly per se, which is not the case with TASAC. Lakini pia haya malalamiko ya tozo kwamba tozo za wakala wa meli za TASAC ziko juu sio sahihi. Unfortunately sasa sijui ni kwa nini, labda na nyinyi mtatusaidia kufikiri, hata hao wanaolalamika wanajua kwamba sio sahihi, kwa sababu toka wakati udhibiti wa usafiri wa maji bado uko chini ya SUMATRA, kulikuwa na viwango vya chini ambavyo vimewekwa kisheria kwenye kanuni vya kutoza huduma ya uwakala wa meli. TASAC ilivyoanzishwa, katika kuchambua vile vigezo viliendelea kuwepo na marekebisho kidogo, lakini kwa maana ya kwamba ni vigezo au tozo zinazotozwa na shipping agents private sector. Utakumbuka wakati wa SUMATRA hakukuwa na shirika la umma linalofanya uwakala wa meli hata kwenye hayo maeneo ambayo ni exclusive. Haikuwepo hata hiyo habari exclusive. Ilikuwa 100% ni private sector, na sheria ilikuwa imeweka viwango hivyo vya tozo, na hivyo ndio vimekuja vinatumika sasa baada ya TASAC, ambavyo private sector waliopo au tunasema mawakala 24 wanatoza kwa mujibu wa sheria. Na TASAC ilipoanza kutekeleza majukumu yake kwenye ile eneo la wakala wa meli, tozo tukasema tutumie hizo hizo. Sasa ni kitu cha ajabu, tozo ambazo wamekuwa wakizitumia kwa miaka nenda rudi na wanaendelea kuzitumia hata sasa private sector, lakini hizo zinatumiwa na TASAC zinasema ziko juu. Sielewi maana yake ni nini, na hakika hata wewe mwandishi wa habari huwezi kuelewa, lakini huo ndio ukweli. Na tozo hizo sio siri, ziko kwenye kanuni za mawakala wa meli ambazo ndio tunazozitumia kutoa leseni kwa mawakala wa meli wa private sector, ambayo ni GN 339. Mtaitazama kule, nadhani ni schedule ya 4. Alafu mtachukua tozo za TASAC za wakala wa meli ambazo zipo kwenye jedwali, nafikiri ziko kwenye website pia. Unachukua unalinganisha kile kile, copy and paste.
Naitwa Christina, niko Nipashe. Nilitaka kufahamu, nashukuru kwanza kwa mada mlizoziwasilisha, ni kitu ambacho nimeongezea kwa sababu vilikuwa kigeni, vingine vigeni kwangu. Sasa nikataka nifahamu kwa sababu masuala ya baharini huwa hayaripotiwi sana. Tukataka tujue pengine tangia mwaka 2018 mpaka sasa mmekutana na yaani takwimu zinasemaje kiwango cha ajali upande wa bahari ama ziwani, kwa sababu kuna nyingine tunazikuta tunazisikia tu kwamba ajali fulani ilitokea mwaka fulani, lakini takwimu sahihi hatuna.
Naomba nifahamu hao watu wanaofanya hii biashara ya clearing and forwarding, je, wanapaswa kusajiliwa na TASAC? Kama jibu ni ndio, naomba kufahamu.
Fahamu labda TASAC mmesajili wangapi? Pia naomba kufahamu je, nini gharama za huduma ya hizi huduma za clearing and forwarding ambazo zinatolewa na TASAC. Sikuona vizuri wakati anafanya ile presentation. Naomba kufahamu hizo gharama imekuwaje. Lakini swali langu la mwisho, nakumbuka hapa, sidhani kama ni siku nyingi sana, lakini kama kulikuwa na malalamiko kwa hawa mawakala wa clearing and forwarding wakilalamika kwamba ni kama TASAC kama inafanya kazi kubwa yenyewe ya clearing and forwarding na kuwakosesha hawa mawakala kazi. Labda nyinyi mnalizungumziaje hilo?
Tozo zetu nilisema zinatofautiana kama ni kontena ama ni aina ya mzigo. Kwa tozo ya kwanza ambayo niliongelea ni kwa mizigo ambayo ni kontena. Kama nimeleta bidhaa zangu zipo kwenye kontena, tunaangalia ukubwa wa kontena namba moja. Kama hilo kontena ni 20 feet ama ni 40 feet. Kwa kontena ambalo ni 20 feet, tozo yake ni $200 au 0.4% ya custom value, whichever is higher. Sasa custom value ni nini? Mteja akileta dokumenti zake, tukizisubmit kwenye mfumo wa TRA kwa ajili ya ushuru, huwa tunapata custom value. Ni ile thamani ambayo forodha inasema mzigo huu thamani yake kweli ni kiasi fulani. Hiyo ndio custom value. Kwa tunachofanya sisi, tufanye custom value ni shilingi 1000. Tuassume ni shilingi. Kwa hiyo nitafanya 0.4 ya 1000, nitapata ngapi? Alafu na $200, ipi ni kubwa? Ambayo ni kubwa, basi hiyo ndio itakuwa ni tozo ya kuingiza mzigo ukiwa ndani ya container. Sasa nikishaipata kwanza hiyo ambayo whether ni $200 ndio kubwa ama 0.4 ya hiyo value ni kubwa, pia tunachaji na ile VAT asilimia 18 ambayo VAT huwa inaenda TRA. Kwa hiyo jumla itakuwa ni $200 jumlisha 18% ya $200, au kama ni 0.4 ya 1000, hiyo amount unayoipata ukijumlisha 18% ya hiyo amount. Kwa hiyo hiyo ni kwa 20 feet. Kwa kama ni 40 feet ni $250 au 0.4 ya custom value, whichever is higher.
Kuna swali limeulizwa na Christina kutoka Nipashe. Yeye anataka kujua kwamba takwimu za ajali zikoje. Nafikiri ni dada hapo. Sasa hivi siwezi kuwa na takwimu moja kwa moja kwamba nizitoe kichwani, ila ofisini tunazo. Ila trend kutoka 2018 ajali zilikuwa zikiongezeka. Shida ya ajali zetu ni kwamba inawezekana kuna mwezi wa 12 kukawa kuna ajali nyingi na zikawa zina sababu. Kwa mfano, hali ya hewa inapokuwa mbaya na mnapotoa makatazo, usitegemee kuna watu wanatofautiana. Umetoa makatazo, OCD imejulishwa, ile BMU kwa maana beach management wameshajulishwa wote, lakini kuna mtu anachomoka huko hata hajui amechomoka saa ngapi, saa 7 ya usiku kachomoka. Nasema kwamba mipaka hii tunakaa wananchi, lakini sio kila wakati tunamkuta askari. Kwa hiyo inapotokea ajali, wakati mwingine ni uzembe wa mtu kwenda kutoa chombo, amesikia taarifa ya habari lakini ametoa chombo bila ruhusa yoyote. Kwa hiyo ni kweli takwimu za ajali zinaonyesha kwamba ajali zinapungua, na ukiangalia kwa mfano mwaka huu mwezi wa 6 na wa 7 maeneo ya Kigoma kulikuwa kuna ajali mwaka jana 6 na wa 7 kulikuwa kuna ajali nyingi. Hii inatokana na mazingira ya hali ya hewa kubadilika. Inapotokea hali ya hewa kuwa mbaya na watu hawatii sheria bila shuruti, anaambiwa kila anatoa chombo, tutegemee ni ajali. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba ajali zinapungua, lakini kuna misimu ambayo inaonekana kuanzia mwezi wa 6 na wa 7 kama Kigoma, Mwanza kuanzia mwezi wa 12 hali ya hewa, Dar es Salaam wakati mwingine haieleweki, ukiangalia miezi kama miwili iliyopita, mwezi wa 3, mwezi wa 4 vimbunga vile. Kwa hiyo ajali zinapungua, lakini tukipeana taarifa kwa wakati tunaweza kudhibiti ajali, lakini kuzimaliza ni vigumu zaidi. Kwa hiyo ukienda kwenye Makership Act, kwenye sheria usajili umezungumzwa kuanzia vyombo cha mita 4 mpaka mita 24. Hivi ni vyombo vidogo, tunasema ni small vessel license. Kwa hiyo tunavisajili, lakini vyombo kuanzia mita 3 kuja chini hatuvisajili, na hivi ni vyombo ambavyo tunaamini kabisa havina uwezo wa kwenda sehemu yoyote zaidi ya eneo la bandarini pale pale, ambao ni vile kasia mtu mmoja Anakwenda kufanya shughuli zake, mwingine anafanya kwa mfano yacht club. Vyombo kuanzia mita 3 kuja chini huwa havisajiliwi, ila vinaelekezwa kuwa na vyombo vya usalama, kwa maana kama unakwenda peke yako basi uwe na life jacket yako. Kwa hiyo kuanzia mita 4 tunavisajili, hiyo nakupa uhakika, na vinasajiliwa maeneo yote, vyombo vya uvuvi hata vile vya starehe. Bwana James Lange, kama nimetamka jina vizuri, yeye anasema kwamba anataka kujua tunadhibiti vyombo lakini ajali zinatokea, na akatoa mfano moja kwa moja kwamba kwa mfano MV Nyerere, anasema isikawa ni udhibiti kwenye makaratasi. Ni kweli vyombo hivi vinadhibitiwa ipasavyo, lakini ukienda kwenye ile Makership Act, baada ya hii ajali ya MV Nyerere tulifanya amendment kwenye sheria kuhakikisha kwamba vile vyombo vyote vinavyohusiana na ferries vinaanza kudhibitiwa. Mwanzoni vyombo vya serikali, ukienda kwenye Makership Act, kwenye ile application ilikuwa inahusisha vyombo, application inahusisha vyombo, haihusishi vyombo vya kijeshi, vyombo vya polisi, lakini vyombo vyote vya serikali ambavyo vinatoa huduma kwa jamii, kwa maana ya ferries, vyombo vya TRA. Kwa hivyo vyombo vilikuwa vimekuwa excluded kwenye sheria, lakini baada ya kuwa na TASAC tumefanya amendment kwenye hiyo act, na sasa hivi vyombo kwa maana ya ferries zinakuwa regulated na TASAC. Kwa hiyo niendelee kuhakikishia kwamba vyombo vinadhibitiwa, lakini mkumbuke kwenye mada yangu nilisema kwamba hata kama tunadhibiti, lakini 85% ya ajali duniani na sisi tukiwemo ni zinasababishwa na human error, ni sisi wanadamu wenyewe. Unaweza ukadhibiti na sio kila wakati na kila muda utakuta afisa serikali yuko katika kituo kwa ajili ya udhibiti. Mfano mzuri, chukulia magari, tunaendesha magari, tunadhibitiwa na polisi, lakini kila kukicha tunasikia ajali. Kwa hiyo hizi ajali tunasababisha sisi wenyewe. Usitegemee kwamba trafiki anavyokukagua barabarani anakupenda utii sheria bila shuruti, lakini ni wangapi tunatii sheria bila shuruti? Unaweza ukawa na leseni yako, unaendesha gari ukiwa umelewa, unasababisha ajali, wanakufa watu. Kwa hiyo na kwenye meli ni hivyo hivyo, tunadhibiti kwa kila aina, na ukiangalia takwimu pale tunapiga faini, na faini za TASAC kwa kweli ukisoma sheria tunazungumzia dola tu. Sasa ni dola 5,000, dola 8,000 mtu analipa, lakini ajali zinatokea. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba tunafanya udhibiti wa hali ya juu, na ile element ya human element iko pale pale. Simamia mizigo ipakie vizuri, mtu asimamie. Kitokea ajali unasema kuna udhibiti. Udhibiti upo, lakini uzembe sisi wenyewe kama watendaji wa, kwa maana wa mabaharia, lakini udhibiti wenyewe kwenye kampuni husika. Ndio maana nikasema kwamba si wosi ya meli iko inakaguliwa kila kitu. Je, wewe kama operator, wewe kama mfanyakazi wa chombo una wajibu gani kutimiza majukumu yako? Na ndio maana ukisoma kwenye sheria, kwa lazima mwanasheria, kuna ile disqualification of seafarers. Endapo tukichunguza tukikuta kosa hili limesababishwa na uzembe wa baharia, ndio ile kamati ya kuna utaratibu wa kuunda kamati ya kuweza kuchunguza nani amesababisha hiyo ajali. Ukikuta ni uzembe wa kapteni au mfanyakazi wa chombo, basi tunakunyang'anya leseni yetu, na mkurugenzi kwa maana registrar ana mamlaka kuweza ku withdraw leseni yake, usitoe huduma kama mfanyakazi wa chombo. Na endapo kuna inquiry zitafanyika, unafutiwa moja kwa moja kwenye hii huduma. Na sheria ndio inasema hivi.
Ni kweli watu hasa private clearing agents wamekuwa wakilalamika kwamba TASAC imechukua kazi kubwa, lakini uhalisia ni kwamba ukiangalia hata trend ya usajili wa private company inaendelea kukua. Sasa kama TASAC imechukua kazi yote, kwa nini bado wanajisajili kwa wingi? Na maana kazi bado ni kubwa sana ipo, maana TASAC anafanya zile tu ambazo zimeorodheshwa kwenye sheria iliyoanzisha TASAC. Bidhaa nyingine zote private company anaruhusiwa kufanya. Kwa hiyo swala la kusema kwamba imechukua kazi yote nadhani halina mashiko.